Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Zanguni watukufu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ya fursa ambazo ametupa na tunazitumia katika kutafuta radhi zake. Hili ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kuna watu ambao Allah amewapa fursa lakini hawazitumii katika mambo ya kheri. Hili ni jambo la kusikitisha na ni jambo la kuoneana huruma kwa kweli, kwa sababu umri ni sehemu ya dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumetumia fursa hii kujifundisha kuanza mwanzo wa vipindi vyetu chini kabisa, ambako tulisoma kuanzia alifu mpaka ya. Hili ni somo la chini kabisa ambalo tulianza nalo kwa wale ambao wanaanza sasa kujifundisha, na naamini ya kwamba watu wamestafidi, wamepata mengi katika hayo. Na leo hii ndugu zangu watukufu, tupo katika mwendelezo au mwanzo wa kuanza kuisoma Qur'ani sasa pasipo kusoma zile herufi namna ya kuunganisha. Tunasoma aya moja kwa moja na tutakuwa na mambo ya visimamo na ibtida, alwaqfu walibtida. Ndugu zangu watukufu, kabla hatujaanza kusoma Suratul Fatiha ambayo ndiyo nguzo katika swala, katika zile nguzo 14 za swala moja wapo ni hii Suratul Fatiha. Sasa kuna umuhimu kuijua vizuri sura hii kwa sababu ndiyo swala yenyewe. Swala ni hii Suratul Fatiha. Ndugu yangu, hii sura ina aya 7 katika riwaya, na kama aya 7 hizo kuna ikhtilafu kwamba kuna baadhi wanasema bismillahi ni aya katika kweli zile aya 7 za Suratul Fatiha. Wengine wanasema kwamba ile ghairil maghdubi alaihim ni aya. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, lakini Suratul Fatiha ina aya 7 ala al-aqwali al-a'imma. Ndugu zangu watukufu, alwaqfu walibtidai min ahammi tajwid. Visimamo na vianzo katika kusoma Qur'ani ni katika umuhimu sana katika somo la Qur'ani, katika somo la tajwid. Yambaghi lilqari an yahtama bimaarifatiha wa litaalimiha, inatakikana kwa mtu mwenye kusoma Qur'ani atilie umuhimu kujua vituo vya Qur'ani, anaanza wapi, anamaliza wapi. Hili ndio somo linalofuata hivi sasa katika ngo ya pili, baada ya kushasoma zile irabu zetu. Sasa tunaingia katika kuzisoma aya baada ya aya. Wal asl fi hadha albab, na asili katika mlango huu alwaqfu walibtida ma warada an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi iliyopokelewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Ummu Salama radhiyallahu anha. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha yaqra, alikuwa Bwana Mtume anaposoma aqta ayatan aya, ilikuwa anakata zile aya moja baada ya nyingine. Kana yaqul bismillahir rahmanir rahim, alikuwa anasoma hivyo bismillahir rahmanir rahim, thumma yaqif, kisha anasimama, thumma yaqul alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yaqif, kisha anasimama, thumma yaqul, kisha anasema arrahmanir rahim, ila akhiri au ila nihayati hadhihi sura, mpaka mwisho wa sura hii. Kwa hiyo kwa utaratibu huu kwamba Mtume alikuwa akisoma aya juu ya aya nyingine, hakuunganisha aya isipokuwa alikuwa akisoma aya baada ya aya. Kwa hiyo na sisi tujifunze kutokana na utaratibu huu, tuisome hii Suratul Fatiha kama tulivyoipokea katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbele yenu hapa, hii ndio Suratul Fatiha kama mnavyoiona, na alhamdulillah tumejaribu kuiandika Kama hivi ilivyo, kwa lengo la kila mmoja aweze kuangalia zile herufi zetu tulizokuwa tukizisoma kwa irabu, ndio hizi hapa. Hii ndio Suratul Fatiha kwa ujumla, kwa ukamilifu wake. Tutaanza kusoma sura hii kwa pamoja, na mimi nitakuwa nasoma na nyinyi hapo mlipo mtakuwa mnafuatisha kwa namna utakavyoona, ufuatisha kwa sauti ama ufuatishe kwa polepole, lakini hapo ulipo usome hivyo hivyo kutokana na namna ya kutamka hii Qur'an. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ndugu yangu, hivyo ndivyo namna inavyosomwa Suratul Fatiha, na kwa utaratibu huu insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe pamoja tuweze kusoma kwa wepesi Qur'ani na tuweze kupata fadhila na thawabu na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kujifunza Qur'ani, na pamoja na tabu na ugumu na wakati, lakini hakuna kitu chenye thamani kama wewe kutumia wakati katika kutafuta kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu yangu, hii ni Suratul Fatiha, na kama tulivyoisoma aya kwa aya, na hivi ndivyo ilivyopokelewa katika hadithi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma aya akianza bismillahi, akija alhamdulillahi, mpaka mwisho wa sura ilikuwa anazisoma aya baada ya aya, hakuziunganisha hizi aya. Na kwa hadithi ilivyokuja bismillahi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma ima katika kudhihirisha, ima katika kuficha, hizo katika ikhtilafu ya aima, lakini al-aqwali al-rajih, aqwali rajih, Bwana Mtume alikuwa akisoma bismillahi, ima ikhtilafu zimepatikana kwamba ilikuwa akisoma kwa sauti, wengine wanasema ilikuwa akisoma bila ya sauti, lakini almuhimu bismillahi hakuiacha Bwana Mtume katika Suratul Fatiha. Hilo tulitambue. Kwa hiyo hii ni Suratul Fatiha kama mnavyoiona. Kwa hiyo ni juu yako wewe kuweza kuirejea rejea, kwa sababu kila utakaporejea ndipo aya zitakaa vizuri. Aya moja ukirejea mara 5, mara 6, ukirejea mara 10, alal aqali ya kwamba kila utakaposoma basi unachuma thawabu, kama tulivyosoma katika hadithi ile iliyopita ya kwamba mwenye kusoma herufi moja ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu basi anaandikiwa thawabu 10. Kwa hiyo ukiangalia, ukirejea rejea, basi pia thawabu zitakuwa zinaongezeka kwa kadiri utakavyokuwa unaisoma Qur'an. Kwa hayo machache ndugu yangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.